Mugole ndaga mkurwasia ndaga siyosa. Tumekuja tena kuja kuomba kura. Nilipita Kabare, nikapita Suma, vijiji vyote vya Suma nimetembelea. Ninajua changamoto zenu. Inawezekana changamoto zingine tumeshazitekeleza, zingine bado. Lakini nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Tumeshirikiana kwa karibu sana. Kabare tunajenga zahanati pale, bado hatujaikamilisha. Busona tunajenga zahanati pale, bado hatujaikamilisha. Suma tunajenga kituo cha afya kwa pamoja kwa ushirikiano na nyinyi, bado hatujaikamilisha. Niwaletee habari njema leo tena kwamba Suma tunaleta milioni 500 muda sio mrefu kuhakikisha kituo cha afya cha Suma kinakamilika. Busona tulikuwa na tatizo la umeme, tumeshaleta umeme Busona, kijiji cha Busona. Sasa hivi Suma vijiji vyote vina umeme. Kasoro sasa tunakwenda sasa kwenye vitongoji kwenda kukamilisha mambo ya umeme kwenye vitongoji. Barabara hii kutoka Katumba Mbambo mpaka Tukuyu tumeikamilisha katika kipindi chetu hiki, inaanza kutengenezwa muda sio mrefu. Kwa hiyo ndugu zangu Basuma, mwali mbere mbombo. Embombo nika kiari kiaro jare ngome. Siari mwisanu ndimia neka mkwenu. Sasa tunakwenda kuvuna. Bwe abantu bise bende mbulime. Neka mugune mwambie Josa. Tusebia twese mbabu, tote twese moto. Mimi ndugu yenu niko kila siku tuko huku tunapambana na maendeleo. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo nimekuja kuwaomba kura zenu, mnipe tena miaka 5 kwa sababu miradi hii ambayo ilikuwa nimeshaanza sijaikamilisha. Kabare kule mradi wa kituo cha afya nani zahanati hatujakamilisha. Busona tumeanza kujenga pale zahanati hatujakamilisha. Kituo cha afya cha hapa nani hapa kwetu nani hapa nani Suma hatujakamilisha. Hapa kwenye ofisi ya kijiji nimechangia mabati kwa ajili ya pamoja na mchanga na kila kitu kwa ajili ya kujenga ofisi ya kijiji, bado hatujakamilisha. Nimekuja niwaombe watu wa Suma, kura yako ni muhimu mno siku ya tarehe 4, kwa sababu kura yako ndio italeta mwelekeo kwamba tunakamilisha miradi yetu au tusikamilishe miradi yetu. Kwa hiyo nimekuja niwaombe watu wa Suma kwa umoja wetu ambao tumeshirikiana siku zote kwenye ziara zetu tunazoimba yena yena, tuendelee kuimba yena yena kwenye ziara zetu ili tukamilishe miradi yote ambayo bado haijakamilika ndani ya miaka 5. Tuanze na vitu vingine ambavyo vinatukabili katika, kwa sababu mimi najua nimeshatembea kwenye kila kijiji, nimeshajua changamoto zenu. Ndaga fijo kiala batule ndaga fijo.